Kama tulivyoeleza hapa, tulisema kwamba pamba ina kanuni zake na hizo kanuni tulishazipitia kule nyuma na hapa tumezipitia, lakini kuna kanuni moja ambayo tuna wasiwasi kwamba tusipokuwa waangalifu inakiukwa. Ni kanuni ambayo inamtaka mkulima akimaliza kuvuna pamba yake ang'oe maotea yote, ang'oe masalia yote na ang'oe mabaki yote ya pamba inayotokana na msimu huu tunaoachana nao. Mantiki yake ni kwamba pamba inashambuliwa sana na wadudu, na kwa hiyo ukiacha hapa magwa, maotea, maana yake ni kwamba shamba lake litakwenda kushambuliwa na wadudu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini katika wilaya ya Misungwi kuna tatizo lingine ambalo linadhaliwa hapa. Shida yao kubwa hapo, wanachanganya mazao, wanaingia mihogo wanaweka umomo, mahindi wanaweka umomo, wanaweka alizeti umomo, wanaweka choroko umomo, wanachanganya na mahindi umomo, na kila kitu wanachanganya umomo. Kwa hiyo tunapozungumza hapa sasa hivi, matatizo haya mawili yanajitokeza sana katika wilaya ya Misungwi na yanatokeza katika maeneo mbalimbali ambayo yanalima pamba. Sasa muda umeshafika na wenzetu wa hali ya hewa wamesema kwamba mvua zetu zitakuwa ni chini ya wastani. Ikifika tarehe 15 mwezi Novemba ambayo imeshapita, tulitakiwa tufike mahali tuwe tumeshang'oa maotea, tumeng'oa masalia na tunapanda. Kwa hiyo leo tunapozungumza hapa, tumekuja kufanya semina hii kwa ajili ya kuwakumbusha wakulima wetu kuhusu hizo kanuni mbili, kuto kuchanganya mazao na pia kuhakikisha kwamba tunang'oa maotea na masalia na mabaki yote yanayotokana na pamba ya msimu uliopita. Sasa hapa tumekumbushana kuhusu hata sheria kwamba inasema nini. Sheria namba 2 ya mwaka 2001 ambayo ilizaa kanuni zipatazo 10 inasisitiza hiki ambacho nimetoka kukieleza hapa. Kwa wananchi wameelimishwa leo, wamepata elimu ya kutosha. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Maana yake nini? Maana yake watakuwa na badiliko la ghafla la kitabia. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Saidi Mtanda, na Mheshimiwa Samizi Johari, mkuu wetu wa wilaya ya Misungwi, na wakuu wa wilaya zote zilizoko katika mkoa huu na wananchi kwa ujumla, kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata katika kampeni hii ya kung'oa maotea na masalia, lakini wakati huo kutokuchanganya mazao. Ni matumaini yetu kwamba tumeelewana, na kwa hiyo tunapokwenda mbele kule sasa, sisi tutafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hizo kanuni nilizozitaja hapa zinatekelezwa.
Hii elimu iliyotolewa leo na Mheshimiwa Balozi wa Pamba AGGREY MWANRI, lakini pia kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Joel Simizi, itasaidia mkulima kwa mambo yafuatayo. Kwanza, mkulima atazalisha kwa tija, lakini pia atazalisha pamba yenye ubora, kwa sababu mkulima asipochanganya pamba na mazao mengine, ile pamba yake itakuwa safi. Kwa maana yake itakuwa pamba yenye ubora, na ikipelekwa pamba katika soko la dunia itakuwa pamba yenye ubora na yenye bei nzuri ambayo itamsaidia mkulima kujikwamua kikipato. Ushauri wangu mkubwa, wakulima wasichanganye pamba na mazao mengine.
Wananchi, naomba tusikilizane kulingana na muda, wageni wetu wanataka kuondoka.
Na katika semina hii kama ulivyoona hapo, tumewaelezea sheria ya pamba kwamba mkulima akichanganya pamba na mazao mengine maana atachukuliwa hatua, kwa sababu ukichukulia sheria ile ya pamba ya kuchanganya pamba na mazao mengine ni sheria imetungwa mwaka 2001, ni kipindi cha nyuma, lakini pia ina kanuni zake ambazo zimeanza kutumika mwaka 2011 ambapo zinasema mkulima haruhusiwi kuchanganya pamba na mazao mengine.
Basi cha kwanza nimshukuru balozi kwa ajili ya semina nzuri. Wananchi wa Njenje kabisa mmenielewa, naomba tukatekeleze. Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya kwa ajili ya ujio huu, yote yale ambayo ameelezea hapa nafikiri kwa ajili ya sisi sote ni faida yetu.
Na pale adhabu yake kama umeiona, mkulima akichanganya pamba na mazao mengine adhabu yake ni kiasi cha shilingi 100,000 au anafungwa jela miezi 3 au vyote viwili.
Lakini kabla sijaahirisha sasa, nimepata taarifa kutoka kwa katibu tawi wa Chama cha Mapinduzi, wagombea wote ambao mmeomba kwenye nafasi mbalimbali chama hicho, anaomba mbaki muwakie naye, lakini pia mabalozi.
Lakini sambamba na hilo, kuna mkulima akiacha kukata masalia napo anapewa adhabu. Na muda maalum wa kukata masalia tumeweka ni tarehe 15 mwezi wa 9.
Hili la mwisho jamani, sasa hivi tunavyoona mvua zimekuja kunyesha,
Ikipita hapo maana sheria inachukua mkondo wake.
Na athari za mkulima kuchanganya pamba na mazao mengine ni yapi?
fanyeni usafi wa mazingira kwenye nyumba zetu, halafu cha msingi zaidi vyoo jamani.
Athari namba moja, kwanza anakuwa ametengeneza rundo la wadudu. Kwa mfano kuna wadudu wanaitwa chawajani, wadudu wanaitwa vithlips, wadudu wanaitwa funza.
Halafu kuna kaya ambazo tumezitembelea, kaya kama 20 jamani, hawa watu mjitahidi.
Wale wadudu
Eneo hilo kuna ubaguzi mkubwa ambao wakati mwingine unaweza ukaona kwamba nielezwa mambo ya pamba tena yamekuja haya, lakini hilo ni muhimu, manake pamba ukivuna unanunua chakula, chakula unakipata kwako.
akichanganya pamba na mazao mengine huwa wanajificha kwenye yale mazao. Yale mazao akipulizia dawa haiwezi kutosha. Kwa hiyo watatoka kwenye yale mazao wanahamia kwenye pamba. Lakini pia akichanganya pamba na mazao mengine uzalishaji unashuka, kwa sababu yale mazao mengine itakuwa inagombania chakula na pamba.
Kwa hiyo naomba tufanye hayo. Baada ya kusema hayo tu nimeuahirisha, basi turudi majumbani, safiri salama.
Sawa? Kwa hiyo ikigombania chakula na pamba, mwisho wa siku pamba itadhoofu. Kwa hiyo uzalishaji utakuwa uko chini kuliko na kile alichokuwa anakitarajia mkulima.
Asanteni.
Hili ndio ile alikuwa anasema balozi, ili ni otea ambalo mtu amefanya timing kwamba atatarajia kuvuna, Ndio yale makapi aliyosema, makapi ambayo hayana tija, makapi ambayo yanakwenda kusababisha bei ya pamba kushuka. Maana yake tunakwenda kuishusha thamani ya zao la nini? La pamba. Na lengo ni kuifanya zao la pamba liwe na thamani, na yule anayelilima basi akanufaike na kilimo chake. Na amesema hapa, haimaanishi kwamba ukilima pamba usilime mahindi, usilime choroko, usilime mpunga. Kikubwa ni kwamba usichanganye pamba na mazao mengine. Tunaelewana ndugu zangu wana Lutale? Tusichanganye pamba na mazao mengine. Kama wengine wanalima ekari moja wanapata zaidi ya kilo 2000 na kuendelea, sisi kwa nini tupate kilo 200 au kilo 300? Kwa sababu tumekiuka kanuni za zao la nini? Pamba. Na amezungumza hapa, na ndipo tunapokwenda. Kila mwana Lutaletale, kila mwana Misungwi katika ekari zake anazolima, akilima ekari moja tu kila familia ya pamba, yale malengo ya serikali ya uzalishaji wa zao la pamba kwa wingi yatakuwa yamefikiwa. Hapa naona mpaka vimeanza kutoa vile vinini vile, alafu unasema ng'ombe ndio wale. Si kweli. Maana yake huyu alilenga kutokutoa maotea apate makapi katika masalia ya maotea ya mwaka gani? Ya mwaka jana. Tubadilike ndugu zangu. Yaani kama serikali inawekeza kwa mkulima wa pamba, inatoa pembejeo, inatoa viuatilifu, tafsiri yake lengo ni kuboresha uzalishaji na tija katika zao la pamba.